Siku ya Alhamisi tuliweka story hapa kuhusiana na Lamba Nyonyo, wimbo wa Willy Paul ama Bwana Mkunaji kutoka nchini Kenya. Sasa hivi sijui tutamuongezea hii AKA ya mzee wa Lamba Nyonyo ama nini, kwa sababu Mkunaji ilikuja kutoka kwenye wimbo wake ule ambao amemshirikisha Nandy, wimbo wa Haleluya, na yeye mwenyewe amekuwa akiitumia na kupenda kujiita Bwana Mkunaji, yani yeye anawakuna sana, unajua zile. Lakini sasa hivi I don't know, labda tukutana na Willy Paul atatuambia na anakuna akina nani. Lakini sasa hivi amekuja na Lamba Nyonyo, Lamba Nyonyo ambayo haijawekwa kwenye account yake, I mean kwenye channel yake, ipo kwenye channel nyingine, lakini yeye mwenyewe alikuwa anaipromote, ingawa post hizo amekuja kuzifuta baada ya kubackfire, watu kuonekana wanamshambulia na vitu vingine kama hivyo. Lakini tukazungumza kwenye story ile kwamba Willy Paul alitoka kama msanii wa gospel, unajua zile, na kutoka kama msanii pengine anayeimba nyimbo za kawaida za kidunia, alikuwa ni kama mpendwa, kama ulivyosema Esco, ni mpendwa, unajua zile. Lakini watu wakawa wanajiuliza inakuwaje tena mtu anaimba nyimbo za dini anaanza kufanya masuala kama haya na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa hiki ambacho amekiposti inaonekana kabisa ashanogewa na upande huu, na nilisema mimi yawezekana pengine Willy Paul alikuwa anatafuta tobo la kutokea, unajua, akaona pengine kwenye gospel haijakiki sana, lakini amehamishia upande wa pili, mambo yameitika. That's why ameweza kuposti post hii. Kwanza namuonesha hapa akiwa amesimama and then nyuma kuna gari, alafu akaandika I am grateful for the love and support over the years. I'm evolving into new phase of my life. Some of the music I make now may not fit in with your view of me and may not resonate with you, but know always that I'm doing my best to be true to myself. If the music no longer works for you, I love you and thank you for getting me this far. If the music works for you, stay on the journey with me. It's about to be lit. Sasa kwa tafsiri ya Kiswahili hapa ni kwamba kwanza anasikia furaha kwa support ambayo amekuwa akiipata tangia ameanza career yake na kipindi kile ameanza kuimba gospel na vitu vingine kama hivyo. Lakini anasema kwamba sasa hivi ameingia kwenye ulimwengu mpya kabisa wa muziki na maisha yake, kwa sababu anasema mwisho wa siku anafanya kitu ambacho anakiona kipo bora kwake yeye, unajua zile. Na anasema kama utaridhia ama uko tayari kuungana na yeye kwenye muziki huu ambao anaufanya basi ni sawa, lakini kama huko tayari kukipenda kile ambacho anakifanya sasa hivi, kwa maana ya muziki ambao anaofanya sasa hivi, anasema nashukuru kwa support yako na vitu vingine kama hivyo. So kwa hiki inamaanisha moja kwa moja Willy Paul amekubali kuachana na masuala haya ya kuimba gospel na kuingia tena kwenye muziki huu wa dunia, na design kama pengine huko ameona ndo kumenoga, that's why ameamua kushare kitu kama hiki kuwaelewesha wale wote ambao pengine walikuwa wanalalamika kuona inakuwaje Willy ni mwimbaji wa gospel lakini tena anaimbaji nyimbo mara sijui haleluya, mkunaji na vitu vingine kama hivyo.
Ya, ni kweli, na hakuna kitu rahisi au hakuna kitu kigumu kama kuimba nyimbo, yani kuimba muziki aina mbili, kwamba unaimba gospel lakini pia kwa wakati huo huo unaimba bongo flavor au muziki ya kidunia. Ni wakati mgumu sana, na sidhani kama kuna msanii ataweza kuimba vitu vyote viwili. Na kiukweli tumeshuhudia baadhi ya wasanii hapa nyumbani. Kwa mfano nani, QJ alikuwa akiimba bongo flavor akaamua kuhama kwenda kwenye gospel, lakini pia akamshinda akaamua tena kurudi kwenye nini, bongo flavor. Lakini pia tunaona nani, Chilambo alikuwa akiimba bongo flavor akaamua kuhama, sasa hivi anaimba gospel. So ni ngumu sana kuweza kumaintain kuimba muziki yote na mbili kwa wakati mmoja. Na Willy Paul amefanya hivyo zamani, alikuwa anaimba gospel lakini pia akawa anaimba muziki ya kidunia, lakini kwa sasa naona amehisi upande wa pili wa muziki ya kidunia ndio kwake labda inampa mashabiki wengi, lakini pia inampa maarufu na pengine pia inamuingizia pesa. Ndio maana ameamua kuama na kuimba bongo flavor, yani kuimba nyimbo za kidunia mwanzo mwisho. Mimi naona ni bora basi ilivyokuwa hivyo, kwa sababu ni haiwezekani wewe ukawa unaimba gospel huko unaimba muziki ya kidunia. Ni ngumu sana ku maintain pande zote mbili. Ndio maana sometimes unaambiwa ni bora kuchagua moja na kubaki upande ambao unahisi kwako wewe utakuwa una faida kwako. Na ni si rahisi sana hata kiimani zaidi uweze ukaimba nyimbo za kidunia alafu wakati huo unaimba nyimbo za gospel, inakuwa ni ngumu sana, wala inakuwa si rahisi kwa mtu mwingine yoyote kukuelewa. Yeye labda alianza na gospel, pengine akaona labda kama tobo la kutokea ili watu wamfahamu, pengine apige pesa. Na kwa Kenya wasanii wengi sana wa gospel wana hela sana, unajua zile, yani wengi wanaingia katika kwenye muziki wa gospel na wanapata umaarufu, wanapata pesa. Na wasanii wengi ambao wanaimba muziki Kenya, wengi wao ukifuatilia kwenye historia zao waliimba gospel, wamepitia kwenye gospel, mwisho wa siku wanaamua Kuacha gospel na kuimba muziki ya kawaida. Kwake pia Willy Paul amefanya hivyo, na mimi niseme ni kitu poa, kwa sababu inakuwa sometimes unawachanganya watu, unakuwa na mashabiki wa nyimbo za kidunia, wakati huo huo na mashabiki wa nyimbo za gospel, yani inakuwa haipendezi. Ila kwake yeye kuamua sasa hivi moja kwa moja kuzama katika muziki ya kidunia ni sawa, kwa sababu Tanzania sasa hivi iko na fans wengi, unajua, baada ya kuimba na Nandy collab yake ile Njiwa, hii Haleluya pia, na inamfanya kwamba imemuongezea ukubwa Kenya, imeongezea ukubwa Tanzania, watu wanamfuatilia na uwezo wake ni mzuri pia wa kuimba. Sasa hivi pia tunategemea kupata nyimbo mpya akiwepo yeye, Omi na Alikiba. Unaona kabisa amehisi upande huu kwake yeye ndio una mafanikio makubwa. Awezi akawa ana mix bongo flavor, yani ana mix nyimbo za kidunia alafu ana mix pia gospel. Ndio maana ameamua yeye akawa upande huu, na mimi nampongeza abaki hapo hapo kama anahisi kwake yeye ni bora zaidi. Si vyema kuchanganya kwa vuguvugu. Kama ni moto moto, kama ni baridi baridi, vuguvugu hazifai.
Sawa, ni kitu kizuri sana kuliko kuwachanganya watu waone leo uko huku kesho upo kule, na ameweza mwenyewe kuweka sawa na wanasema ku clear the air, au sio bwana, kwa haya yote ambayo yamekuwa yakizungumzwa kuhusu yeye. Sasa kuna comments nyingi sana, wengi wanasema waliyategemea haya ambayo ameyasema kwa sababu ya haya ambayo amekuwa akiyafanya. Kwa mfano huyu mwingine anasema hivi, I said it, Pozze is setting record straight and I like it, be true to yourself. Kama imekataa imekataa, tulambe tu nyonyo kaka. Umeona? So unaweza kaona comments nyingi zimekuwa ni hivyo, ni nyingi sana ambazo zinaonekana hapa. Wengi wanasema sasa, kwa mfano wanasema bora sasa toa ingine ya kulamba sasa, unajua hizo. Kwa hivyo kuanzia sasa Willy Paul kwa alichokiandika ina maana ni mwendo wa kwenda kwenye mziki huu wa dunia, gospel anaipiga chini, labda kama atakuja kurejea baadaye kama yeye mwenyewe ataamua kufanya hivyo, au sio? Una mtazamo gani kwenye hili? Ulitarajia haya ambayo amesema Willy Paul? Share kwenye sehemu ya comments, lakini kama bado hujajiunga ama kusubscribe kwenye channel yetu ya SNS, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.